Kutokutambua nyakati au majira za kujiliwa kwako. Kutokutambua nyakati au majira ya kujiliwa kwako. Tuko sawa? Nirudie tena. Kutokutambua nyakati au majira ya kujiliwa kwako. Nasimama na kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa 21. Mwanzo 17:21 anasema hivi: bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Nami bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya. Biblia zetu zinasema hivyo wote. Baba, nakushukuru kwa session hii ya pili. Naomba ukatujaze hekima, ukatupe maarifa sawa sawa na kile ulichokikusudia, tukakuelewe, tukaelewe kile ulichokituma kwetu, katika jina la Yesu Kristo watu wote tuseme amen. Hapa tunaangalia, nasema bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Kazi iliyoko hapa sio Mungu kutega majira. Mungu anaposema majira kama haya mwaka ujao utakuwa na mtoto, ni wewe kuhesabu vizuri siku za kutega ujauzito, uhakikishe majira aliyosema utakuwa na mtoto. Maanake majira yakifika hauna mtoto, umepishana na Mungu. Inatakiwa majira ikifika yale aliyosema uhakikishe una mtoto. Sio kama tunaelewana? Ndivyo Ibrahim alivyoambiwa. Kwa hiyo kazi hajamwambia kuanzia mwezi wa kwanza atabeba mimba alafu mwakani atazaa, ikifika mwezi huu anapata mtoto. Alimwambia majira kama haya. Kwa hiyo wewe jua ninatega tega vipi. Mtoto akae miezi 12, anakaa miezi 9, si ndio? Sasa alimwambia majira kama haya, maana yake anazungumzia mwakani, miezi kama hii. Kwa hiyo hakikisha kuanzia sasa hivi unatega miezi 9 ukutwe una mtoto. Sio kama unanielewa. Haijalishi atakuwa na mwaka, atakuwa na siku, ila itakapofika majira kama haya uwe na mtoto. The same kwenye maisha ya kawaida, kuna majira ya kufanya chochote kile. Kuna majira kama Mungu amesema anakuinua kiuchumi, kuna majira. Sio kila majira ni majira yako. Wakati tunaanza semina niliwaambia sio kila mwaka, mwanzo wa mwaka ni mwaka mpya kwako. Kuna wengine ambao mwaka mpya wao inakuwa mwezi wa 6 ndio wanaanza mwaka mwingine. Kuna wengine ambao mwaka mpya wao inakuwa Januari. Sio kila anayesherekea mwaka inakuwa ni mwaka wake. Kama hapa mngekuwa na ubao ningewaonyesha kitu kimoja. Sio kama atapata pepa nyeupe na karatasi. Sorry, karatasi nyeupe na kalamu. Nimechanganya. Nimechapia kidogo, si ndio? Sasa mbona mnicheki? Naomba haraka haraka. Wakati anaendelea kutafuta, tuangalie Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 mstari wa 32. Nyakati wa Kwanza 12:32 anasema hivi: na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati anasema na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Umeelewa? Maanake taifa la Israeli wanaongozwa na watu 200. Kitu walichowazidi wengine sio upako na sio Mungu. Upako wako sawa, lakini tunaona wana akili. Kilichowafanya wawe watawala ni wanajua majira. Sio kama tunaelewana? Mungu akikwambia anakuinua, akuinui leo, kuna majira ambayo amekusudia kuhakikisha anakuinua. Sio kama tunaelewana? Kinachotakiwa ukijue ni majira before hujainuka. Kwenye kila kuinuka kwa mtu kuna failure. Asante. Naomba na kalamu. Kwenye kila kuinuka kwa mtu kuna anguko. Hatuwezi tukazungumzia mtu aliyefanikiwa tukaacha kumzungumzia mtu aliyefeli. Chochote kile unachokifanya, iwe imetokana na mapenzi ya Mungu, iwe imetokana na emotion yako, ukifanya out of time, jiandae kuwa failure. Ukiotea muda wa chochote kile, jiandae kufanikiwa.
Mfano mzuri sasa hivi, chukulia rais yuko madarakani alafu unaanza kufanya kampeni. Utakacho kukuta ni nini? Ni kweli unafanya kitu sahihi, lakini sio wakati sahihi. Ni same na Mungu, hatujui majira, tunajiendea tunataka kufanikiwa, haiendi hivyo. Lazima uwe unajua majira. Tunaenda sawa sawa eh? Ngoja nifanye kitu kimoja hapa mara moja alafu tuendelee.
Sasa wote nataka tukubaliane kitu kimoja, mstari ambao utakuwa mkubwa ni huu, sawa? Lakini jibu la kweli ni huu ndio mkubwa kuliko wote. Sasa nikiita mtu nasema mstari mtu mnasema mkubwa kuliko wote, sawa sawa? Haya, turudi kwenye nafasi zetu.
Sasa naomba nifanye kitu kimoja. Naona mstari eh? Eh? Si Mungu anazidisha mwanzo kuwa mkubwa. Sasa huu mstari ni mkubwa kuliko wote. Si ndio? Eh? Mstari gani mkubwa kuliko wote? Eh? Mungu anazidisha mwanzo kuwa, yaani kidogo ndo Mungu anazidishaga, si ndio? Mstari gani mkubwa hapa? Nijibuni kwenye kanuni ya Mungu. Mstari gani mkubwa? Na wewe mstari gani mkubwa? Jibu la wote, mstari gani mkubwa? Mimi mwenyewe nimesimama kwenye A. Mstari gani mkubwa? Eh? Mungu si anakuza mwanzo kuwa mkubwa. Mstari gani mkubwa jamani, watu wa Mungu hapa? Eh? Sasa tunaoungana nao nyosheni mkono. Mimi nimesema A. Tunaoungana nao wanaosema A ndio mkubwa, nyosheni mkono. Nyosha mkono usiogope. Sisi tuko kwenye kundi moja. Haya, wale wanaosema C mkubwa wanyoshe mikono. Wale wa C. Wale tumekubaliana ni A, eh? Eh? Si ndio? Wote wa C nataka niwaone. Hamuoni? Hamuoni kweli kabisa? Ah, mama bwana, usidanganye. Nilete ile. Wale wa C. Wa C ni mmoja, simama wewe wa C kabisa. Yaani wewe ni wa C alafu simama tukuone. Hatukuoni. Eh, wa C, wale wanaosema C mwingine? Sasa naomba usimame madam. Mtu ambaye amepatia ni huyu aliyesema C. Kiukweli mstari mkubwa ni C, sio A. Sasa kama haujui majira, kuna wengine ambao watakuambia mstari A ni mkubwa kuliko C, kwa sababu hujui majira utasema A ndio mkubwa kuliko C, lakini kiuhalisia mkubwa kuliko mwingine ni C. Whatever ni nani aliyesimama akasema huu mwaka sio wa mafanikio, huu mwaka hata ukilima hakuna kitakachotokea. Hakikisha wewe ndani yako kama umeona ni mwaka wako wa kufanikiwa, mwaka wa mwingine aliyouona hafanikiwi, usikutoe kwenye reli. Tumeelewana hapo eh? Nasafiri pamoja au nawaacha mbali sana? Halo? Sasa unapogundua majira ya kufanya kitu, sio wakati wa kuzembea kufanya kitu. Ukigundua majira nilionayo sasa hivi ni majira ya kufanya biashara, hakikisha unaanza kufanya biashara. Tunafanikiwa kwa kanuni, mfalme wa Mungu. Tunafanikiwa kwa kujua majira. Tuliona wana wa Isakari walivyo, si ndio watu wa Mungu eh? Walikuwa wajuzi wa kujua nyakati. Kitabu cha Luka 19 mstari wa 41 mpaka 42. Luka 19 mstari wa 41 mpaka 42 anasema hivi. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Umeona kitu Yesu alichokiona, alikutana na mji alafu akaambatana na kilio. Ukiendelea kwenye mstari wa 42 anasema, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hiyo yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti ungejua katika siku ile. Maana yake kilichokuwa kinamfanya Yesu kulia sio mji, kilichokuwa kinamfanya Yesu kulia ni watu wamefichwa kuelewa majira. Yesu akija hapa sasa hivi, kitakachofanya alie sio kutokubarikiwa kwako. Nakumbuka andiko letu la msingi Mwanzo 1:28. Anasema akawabarikia. Maana yake katika kila eneo ambalo unafanya chochote kile, kiwe huduma, Kiwe biashara, kiwe kazi, lazima kiwe na baraka na tayari imebarikiwa. Sasa kama haujui wakati wa kujiliwa kwako, baraka haziwezi. Mithali alikuwa anasema kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kufanyaje? Wa kugawanya. Maana yake wewe wakati wa kukusanya ndio wakati wako wa kugawanya. Jiandae wakati wa kugawanya, unataka kugawanya. Sio kama tunaelewana. Principle inayotawala mbinguni ni kitu kimoja. Farao mnamjua eh? Yule jamaa ambao alikuwa kipindi cha utawala wa Yusufu. Mnamjua? Yule jamaa kuokoka. Yule alikuwa hajaokoka lakini alikuwa nafasi ya juu serikali, mkumbukeni Yakobo. Si unajua Yakobo? Yakobo si alikuwa paka Mungu anambadilisha jina na anamuita Israeli. Uliwahi kufikiria ni kwa nini Mungu asimuoteshe Yakobo ndoto ya njaa? Akaenda kumuotesha mpagani. Maana yake Mungu alipiga mahesabu akaona huyu mpagani ndio mtu ambaye nikimuonyesha ana resources za kutengeneza kuzuia miaka 7 ya njaa. Nasema hata hapa kanisani haijalishi unaomba kiasi gani, kama haujui nyakati, Mungu akija atamuinua mtu ambao hamjui Mungu kabisa ili aokoe. Mungu hayuko tayari kuona watu wake wanakufa njaa kwa sababu tu wewe huelewi. Atamchukua mtu ambaye hajaokoka, atahakikisha anampa majira. Kwa hiyo atakachokufanikisha. Na ukiangalia Yusufu, strategy aliyompelekea Farao ilikuwa sio tafuta muombaji. Tafuta mtu mwenye akili. Sio, umeelewa? Haikuwa hekima. Mwenye akili aweze kupiga hesabu miaka 7 ya njaa ijayo tunatakiwa kuwekaje sasa hivi? Tukao sasa hivi tuhakikishe tunaweka chakula na mbegu. Tunakumbuka baada ya ile miaka kuna mbegu. Maana yake hata wewe kwenye kazi unayofanya lazima ujue kupiga mahesabu ya miaka 7 ya njaa. Tuko sawa sawa? Maana kama umeajiriwa itakiwa ajiriwe milele, lazima uanze kupiga hesabu sasa hivi. Kuna wakati utafukuzwa kazi. Usianze kusema oh, Mungu umenisahau. Mungu hajakusahau, wewe ndio umesahau majira ya kujiliwa kwako. Sema amen kama unanielewa. Ikitokea dada unataka mume, hakikisha kabla hujaanza kuomba mume, hakikisha unajua majira ya wewe kuolewa. Maana ukianza kuomba mume, shetani anakuletea jiwe mapema. Wewe hujui majira, unasema wakati ndio usichezee bahati. Unaingia kwenye ndoa. Ndio utaanza kuona ndoa ilivyokuwa chungu. Sio kama tunaelewana. Hakikisha unajua majira ya kufanikiwa kwako. Hakikisha unajua majira ya kitu unachokifanya ni majira yake. Usikurupuke tu ukafanya kitu from nowhere ukasema mkono wa Mungu uko pamoja na mimi. Hapana. Mungu alikuwa anataka ulime, wewe unataka ukauze mazao. Si unaona viendani? Sio kama tunaelewana. Sema amen kama unanielewa. Maana ya majira ni nini? Maana ya majira ni nini? Sasa nikaongea vitu ambavyo havieleweki. Namba moja ni ule wakati ambao Mungu ameweka kwenye ratiba yake kumuinua mtu kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Maana ya nyakati ni yale majira ambayo Mungu ameweka kwenye maisha ya mtu kumuinua kiwango kimoja kwenda kingine. Halo? Tuko pamoja jamani? Au nimewaacha mbali? Maana yake tulijifunza ukomavu wa kiakili. Kwa nini nilitangulia na ukomavu wa kiakili? Maana yake kama akili yako haijakomaa huwezi kuelewa majira. Sisi tunaelewana? Anasema chakula kigumu ni kwa ajili kwa watu wenye akili. Maana yake majira pia natakiwa watu wenye akili. Ili ujue kuna mpaka umeondoka kwenye maisha yangu, haishii kwenye mpaka tu. Inaishia kujua majira. Sisi tunaelewa? Kama kwenu kuna mpaka wa vifo kabla ya wakati, ni kazi yako kujua kwamba ikifikaga miaka hii watu huwa wanaondoka. Kwa hiyo ili nijue mpaka umeondoka, ni lazima atokee mtu kwenye familia yangu atakayevuka miaka ambayo yalikuwa yamewekewa. Ili nijue mpaka wa elimu, kama tulikuwa tunaishia la 7, akaja mwingine akaishia form 1, alafu unakuja unajiproud nimevunja mpaka. Mpaka atokee mmoja aliyeenda chuo. Sio kama tumeelewana. Tena pamoja eh? Na niliwaambia muwe serious kwenye maombi, watu wa Mungu. Muwe serious kwenye maombi. Eh? Ombeni mpaka uchaguaji na majira pia hivyo hivyo. Haichagui wewe ni wa Mungu, haichagui wewe sio wa Mungu. Kama aulii na Mungu akakuonyesha nyakati yako, fanikiwa sawa.
Tutakuja hapa tutapiga kelele, tutashuka madhabahuni, tutaendelea na shughuli zetu. Watakaofanikiwa ndio hawa watakaofanikiwa. Sisi hatujatumwa kuchagua wewe unafanikiwa, wewe ufanikiwe. Wewe na Mungu wako hakikisha unaelewa. Somo hili sio tu linamhitaji Roho Mtakatifu, sio kusema Roho Mtakatifu, yaani linahitaji wote watatu, kuanzia Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, waje waweke kambi kwako ndio uvuke. Sio kama tumeelewana? Kwa hiyo ukasema Roho Mtakatifu njoo juu yangu katizika, hakikisha wamekuja kweli. Tuko sawa sawa eh? Maana yake inamhitaji Mungu, inakuhitaji kuomba. Haya. Eneo la pili, vile vipindi Mungu alivyoweka ili kukuingiza kwenye ratiba na mzunguko wake. Ni vipindi Mungu alivyoviweka ili kukuingiza kwenye ratiba yake na mzunguko wake. Kuna majira ambayo Mungu anahitaji kukutengeneza, kuna majira ambayo Mungu anahitaji umwelewe, alafu kuna majira ambayo yanahitaji uende. Imagine wewe ni majira ambayo Mungu anakutengeneza, unataka Mungu akuelewe. Sio, haiwezekani. Wewe ni majira ambayo Mungu sasa anaanza kuthibitisha kila alichokiweka ndani yako, unaondoka. Huja qualify. Wewe na uhakika tukikuona tu huku nje. Tunamkumbuka Yohana eh? Mtoto akicheza tu tunataka kichwa, hatutaki kitu kingine. Sisi tunaelewana? Tusafiri pamoja eh? Siwachi mbali. Kwa hiyo hakikisha unajua majira ya kufanikiwa kwako. Namba tatu, vipindi Mungu alivyoweka ili umiliki vitu ambavyo usingeweza kumiliki kwa nguvu zako. Kipindi ambacho Mungu ameweka ili umiliki vitu ambavyo kwa nguvu zako, kwa akili yako usingeweza kuvimiliki. The same na mimi naye hubiri hapa. Ni kitu ambacho najua kabisa bila Mungu mimi hamna mahali naenda. Usiniambie ni swala la akili. Hapa sio swala la akili mzee, hapa ni swala la ufunuo. Ufunuo hata usomeje, huwezi kupewa ufunuo kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Sasa kitu unacho release hapa ni ufunuo ambao mimi nimepewa. Kwa hiyo usi apply ufunuo wangu wewe ukaenda nao ukasema unatoka. Tafuta wa kwako. Mimi kazi yangu ni kukuonyesha tu kama kuna majira ya namna hii. Hata mimi siwezi kukuambia Pastor Dani majira yako ni mwezi wa kwanza, anayejua ni Mungu. Ndio maana unahitajika kuomba, alafu kuwa serious unaomba. Na uombe mwenyewe. Hakikisha unalia na Mungu haswa. Tunaenda sawa sawa eh? Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 unasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Hajasema wa kuvuna, alisema wakati wa kung'oa. Wewe unaelewa maana yake? Maana yake kuna wakati ambao unaweza ukaona kitu unachokifanya ndio sahihi, lakini kuna wakati ambao Mungu akigundua kalenda yake haiendani na ya kwako, inatakiwa ung'oe kile ulichokipanda, alafu yeye apande. Sasa imagine wakati wa kung'oa wewe unapalilia. Ushapishana na Mungu hapo. Sasa pili pamoja. Narudia tena. Wakati wa kung'oa wewe unapalilia. Maana yake unapalilia peke yako. Sio kama tunaelewana. Si Biblia yetu inasema, sio mimi nasema. Ndio maana nasoma, uhakikishe pia andiko ambalo unataja. Ndio maana tunatajaga maandiko. Uhakikishe kweli imesema una Biblia yako unaisoma. Sio nikawa nimekuja. Ndio maana nikibadilisha tafsiri na kuambia nasoma kwenye tafsiri gani, ili na wewe ukatafute. Kweni kama wana wa Beroya, all right? Mstari wa 3 anasema wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mstari wa 4, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Sasa natakiwa ujue nyakati zote. Anasema kuna wakati ambayo yale uliyoyakusanya yanatakiwa utupe. Alafu kuna wakati unaokuja yale uliyoyatupa yanatakiwa uyakusanye. Unakumbuka yule jamaa anaitwa Kabaini? Nakumbuka ile mfano wake? Alikuwa anaenda mbali alafu akachukua talanta. Maana yake uwekezaji. Hapo alichokuwa anazungumzia wakati wa kutupa, maana yake sio wakati wa kupoteza, ni wakati wa uwekezaji. Na tunaona mfano wa Yesu, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kabaini.
Akagawanya makundi ya watu, alafu katokea mtu mmoja yeye yuko kiroho zaidi akafukia. Alipokuja alichanganya kila kitu. Nasema hata Mungu sasa akirudi akiangalia alipokuwa anataka uende na sehemu ulipo, hata pale ulipo unanyang'anya. Kilichodominate pale ni nini? Ilikuwa ni uwezo wa wewe kuleta faida. Unapewa uwezo wa kumiliki miji kulingana na kitu ulichonacho. Kwa tafsiri ya kibibilia, maana yake uwezo wako wa mfuko ndio utakupa uwezo wa kumiliki. Sio tumeelewana? Kama mfukoni kuna chenga, jiandae kubaki hapo hapo ulipo. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu eh? Naona sawa sawa eh? Kila jambo lina majira yake. Unatakiwa kuinuliwa, kuna majira ya kuinuliwa. Unataka kufanikiwa, kuna majira. Unataka Mungu akufanye kuwa mtumishi mkubwa, kuna majira ya maandalizi, alafu kuna majira ya kutoka nje. Sio kama tunaelewana? Ndio maana nawaambia hakikisheni kila mtu ambaye unajua kabisa mimi na wito, hakikisha kuna mtu nyuma yako. Hakikisha kuna baba ambaye unajitiisha kwake, kwambia no, usiende, usiende. Acha ni acha. Amnaga acha alafu nenda. Alafu kanuni ya Mungu ni moja. Akikwambia acha ukasema unaenda, akwambia nenda. Mbele yako kama hauna punda, jiandae kukatwa kichwa na malaika. Kama umepanda punda, jiandae muombe Mungu afungue macho amuone malaika mwenye upanga. Sio kama tunaelewana? Halo? Ndio sio mimi nasema, yapo kwenye Biblia. Au nataka niwaambie pia ni andiko gani? Tafuteni na nyinyi. Alafu kesho nahitaji mniambie hilo ni andiko gani. Mimi mwenyewe sijui. Sawa? Ila ambao malaika mtu aliambiwa usiende kulaani, akasema naenda, Mungu akamwambia nenda. Akaenda akakutana na malaika. Punda akagoma kwenda, akampiga punda mpaka punda akaongea, akamwambia sasa mimi sikugomeaga. Akamwambia angalia mbele. Malaika alikuwa anamngojea na upanga. Na malaika alibana sehemu ambayo huwezi kukata kushoto wala kulia. Yaani kutana naye malaika akitumwa kwako waga anaga mbili. Yaani akiambiwa leta kichwa, yani mbinguni anakuja na kichwa. Oh, kama hujui majira, hata wewe malaika ataondoka na kichwa chako. Sio kama tunaelewana. Mungu hana hasara kukuua, akikuua si unaenda mbinguni. Hata ana hasara gani? Eh? Eti wewe unaweza ukawa na hasara mtoto wako akirudi nyumbani. Akirudi nyumbani si unapenda? Maana naye Mungu ukikosea majira anakupeleka huko juu. Ila umepoteza cha kwako. Kuwa makini sana. Sasa mambo ya kufanya wakati wa kujiliwa na Bwana. Mambo ya kufanya wakati wa kujiliwa na Bwana. Cha kwanza ni kutii kile unachoamriwa. Cha kwanza, hakikisha unatii kile unachoamriwa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, nitasoma mstari wa 3 na wa 4. Wafalme wa Kwanza 17:3 mpaka 4 anasema hivi: ondoka hapo, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabiliana Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwagiza kunguru wakulishe huko. Nami nimemwagiza kunguru akulishe huko. Sasa kama Eliya angekiuka kile alichoambiwa ondoka, akamsubiri kunguru alipo, tafsiri yake ni kwamba kunguru angeenda sehemu alipoambiwa nenda. Wewe umekaa unamsubiri kunguru mjini, alafu kunguru yeye yuko zake kwenye chemchemi anakutafuta. Maana kuna kipindi ambacho Mungu akikwambia ni A, haina B. Ni A. Tii kile ambacho Mungu anasema. Sio kama tunaelewana? Sasa umeanza kuelewa ni kwa nini tunakwambia natakiwa kuomba mwenyewe. Maana yake kuna order ambayo Mungu atakupa. Anatakiwa uwe mwaminifu na mtiifu. Sasa sawa sawa eh? Sasa eneo lingine ni kujua ni majira gani sahihi ya kuwekeza. Kujua ni majira gani sahihi ya kuwekeza. Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8, Mithali 6:6 mpaka 8 anasema hivi: Ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Si mnamjua chungu? Chungu ni sisimizi. Sasa imagine Mungu anasema nataka mtafute sisimizi wako ujifunze kwake. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema, msije mkanikasirikia.
Si ndio eh? Mstari wa 7 anasema hivi, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Maana yake tunapokuambia kaombe, hatutakiwi kuwa maakida wako. Wewe mwenyewe ndio inatakiwa umtafute chungu wako, alafu muendee. Anasema chungu hana akida. Maana yake hakuna msimamizi atakaye kuombea, atakaye kusimamia uombe. Sio kama tumeelewana? Tukitangaza hapa mfunge na kuomba, umefunga hujafunga, is up to you. Sio kama tunaelewana? Ndio maana anasema mvivu mwendee chungu. Umeelewa sasa kwa nini tunakuambia uombe mwenyewe? Halo? Na waacha mbali sana. Sasa kuna wakati ambao inatakiwa uwe unawekeza. Kuna wakati wa kuwekeza. Narudia tena, kuna wakati wa kuwekeza. Anasema mvivu mwendee chungu, tafakari njia zake. Sasa huyu mvivu atuambie anashindwa kufanya kazi, ila kitu anachoshindwa Mungu akamuona mvivu hana kanuni ya uwekezaji. Kwa hiyo Mungu anapomwangalia anaona huyu ni mvivu, maana yake hana chochote anachozalisha. Akimsumbui Mungu na kazi unalipwa milioni 10. Akimsumbui Mungu na kazi unalipwa kitu unacholipwa. Kinachomsumbua Mungu ni wewe, ni yeye, ni wewe kuwa na uwezo wa kuwekeza. Nizungumze na waajiriwa hapa. Ukitaka kufanikiwa, mshahara wa unaolipwa huwezi kufanikisha. The moment unataka kufanikiwa, tafuta kitu cha kufanya, tafuta sehemu pa kuwekeza. Sisi tunaelewana? Hata kama ni vitumbua unauza, hakikisha una sehemu ambayo unawekeza kitu kije tofauti na kile ulichokizoea. Sasa kanuni ya mvivu ni mtu asiyewekeza. Wewe chochote unachokiwekeza, alafu unamwambia Mungu nifanikishe, nifanikishe, huendi mahali. Naongea tena, huendi mahali hata tukikuombea. Sasa hivi tutatuchosha. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo jifunze kuwekeza. Kwenye kila hatua hakikisha unajifunza kuweka investment kwenye maisha yako. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu. Eneo la pili ni wakati wa kutumia fursa kikamilifu. Ni wakati wa kuhakikisha unatumia fursa kikamilifu. Unapogundua hii ni season yangu, huwa kuna fursa ambazo zinaachiliwa kwenye maisha yako. Ndio tunaitaga favor. Sasa kama haujajua ni wakati gani fursa hii imekuja kwenye maisha yako, ni ngumu kufanikiwa. Mfano, hapa mtaani hakuna mtu ambaye ana genge, ni fursa ya kuweka genge. Sio kama tunaelewana? Sasa Mungu ana increase mwanzo mdogo. Maana ukiwa na genge, jiandae kutoka kwenye genge kwenda kwenye duka. Lazima kwanza uwe na kitu ambacho unakifanya cha kwako wewe mwenyewe. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu? Hivi unaelewa? Kwenye Mwanzo anasema mkazae kaongezeke. Maana yake chochote kile ambacho unakiplani kukifanya lazima kilete result ya kile kitu unachokifanya. Lazima kizae, lazima kiongezeke. Kwa hiyo hakikisha una kitu ambacho ukimwambia Mungu niongeze, tofauti na kazi unayofanya, uwe na kitu ambacho Mungu akija kiongeze anakikuta. Tuliangalia, alikuwa anasema utabarikiwa maongeo wa kondoo zako. Anasema maongeo wa ng'ombe wako na udogo wa kondoo zako. Hauna kondoo, hauna ng'ombe, hauna kuku. Naambia Mungu nibariki. Anakubariki wapi sasa? Eti watu wa Mungu. Hawezi kubariki maana hauna chochote unachokifanya. Hauna chochote. Sasa kileta baraka zinakuja wapi? Ni sawa sawa na unaenda bombani unataka kuchota maji alafu hauna ndoo. Inawezekana? Sasa na baraka lazima uwe na kibebea baraka. Tunaita kitega uchumi, lazima uwe na kitega uchumi. Sawa sawa. Huna kitega uchumi, sahau kufanikiwa. Huwezi kwenda bombani na mikono mitupu alafu unasema subirini nakuja na maji. Usijaribu kwenda kwa Mungu mwambie Mungu niongeze alafu huna chochote unachokifanya. Halo? Wameamua kuondoka na umeme wao eh? Sauti yangu inasikika lakini. Kitabu cha Mithali Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Mithali 22:29 inasema hivi: Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyu atasimama mbele ya wafalme. Atasimama, anasema huyu atasimama mbele ya mfalme, hatasimama mbele ya watu wasio na chochote na cheo. Anasema unamuona mtu mwenye bidii, maana yake mtu ambaye anatumia fursa zake kikamilifu, majuhudi ya kupambana kwake kutaamua atasimama wapi. Hapo azungumzii mtu anayeomba kuliko wengine, anazungumzia unamuona mtu mwenye juhudi katika kazi zake. Maana yake uwezo wako wa kucreate vitu, uwezo wako wa kutega baraka itaamua usimame mbele ya nani. Sio swala la maombi hapo, ni swala la wewe unajua ni kitu gani ambacho unacho kinachokuingizia pato. Maana Mungu akija anabariki shughuli zako za kila siku. Hauna shughuli, anabariki nini? Halo? Maana kama hauna shughuli hakuna kinachobarikiwa. Ndio sawa sawa watu wa Mungu eh? Sasa kuna madhara yatakao kugharimu kama haujui nyakati. Kuna madhara yatakayo kugharimu. Huwezi kupiga chenga mpira wa kona. Usipojua nyakati huwezi kusema sijui nyakati, kwa hiyo hakuna kitakachonigharimu. Usipojua nyakati kuna madhara yatakayokugharimu. Sema amen kama tunaelewana. Sasa namba moja, unajiweka kwenye mzunguko wa muda mrefu wa kumsubiri Mungu tena. Usipojua nyakati unajiweka kwenye mzunguko wa muda mrefu wa kumsubiri Mungu tena. Halo? Ukirudi kwenye nani tu ya kawaida, watu nasema mtu anatakiwa aolewe akiwa na kuanzia miaka 25, 23 hivi ndio anaingia kwenye ndoa. Sasa imagine wewe ni binti. Uko kwenye miaka 30 ndio unamuomba Mungu akupe mume, wakati kwenye miaka 20 na alikuja kijana ukaona wakati wangu bado. Endelea kumngojea Bwana. Wewe na uhakika kama wakati wako bado na wakati wa yule kijana kuna kusudi la Mungu ndani yake, anamchukua anampeleka kwa mtu mwingine ambaye yuko tayari. Wewe utakaa kuomba, unasema yani hata nikichelewa kwa Mungu mwaka mmoja, siku moja ni sawa na miaka 1000. Sasa wewe unasema siku moja ni sawa na miaka 1000, alafu miaka 1000 ni sawa sawa na siku moja, alafu unakuta Mungu sasa ndio ana account hiyo siku moja kwa miaka 1000, maana yake umepitwa. Sio kama tunaelewana? Maana lazima ujue hii ni majira ya kufanya nini. Kama kuna majira ambayo Mungu anataka wewe uchukue mahindi ukauze mkoa mwingine, natakiwa uchangamkie fursa yako leo, usisubiri kesho. Halo, tena sawa sawa eh? Kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 7. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7 nasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya mstari wa 3 anasema, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala vipofu, viwete nao wapoozao, wakiingia maji yakichemka. Mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5 anasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Hebu tuseme 38. Sasa umeelewa kitu kilichoko hapo eh? Kuna vipofu, kuna viwete, kuna wagonjwa. Alafu kuna mtu mmoja ambaye hajui kusoma majira, amekaa miaka 30 na ngapi? Na 8. Lakini kwenye miaka 38 yote aliyokaa ameshindwa kuelewa. Maana ukikaa sehemu muda mrefu unajua kabisa malaika anaingiaga muda fulani saa fulani. Alishindwa kutega muda, anakuja mtu ambaye alikuja akamkuta, anamuovertake anaenda. Maana yake yeye amesoma majira kabla. Sio kama tunaelewana.
Kwenye maisha ya kila mtu kuna wakati ambao malaika wa Mungu anashuka anatibua maji. Lakini wewe kama haujui majira utakaa miaka 38. Sio tunaelewana? Sio swala la neema, ni swala la kujua majira. Na sawa sawa eh? Ili ufanikiwe sehemu yoyote lazima ujue ni majira yako ya kufanya nini. Usipogundua una miaka 38. Sasa uone kwenye hiyo 38 Yesu atokee. Maana asipotokea, hey, una maisha yako hapo hapo, utabaki hapo hapo. Maana sijui kusoma majira. Wanaojua watakuja watakuovertake, hakuna atakaye kuhurumia. Sio kama tunaelewana. Mstari wa 6 anasema Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Swali moja tu Yesu alimuuliza, wataka kuwa mzima? Alafu jamaa sasa angalia alivyokuwa. Yaani alipoteza miaka 38 alafu anamjibu Yesu anasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Swali alikuwepo, nani anakutia birikani? Swali ni nani unataka kupona? Sisi kama tunaelewana. Nasema sasa hivi na Mkristo ukikutana na mpendwa pale atakwambia si kweli. Sema nimeelewa, lakini sasa mimi sina chochote. Hatujakuambia uwe na chochote. Tumeuliza unataka kupona? Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu eh? Maana kama hutaki kupona usilete visingizio kama umeshindwa kugundua majira yako. Tunaelewana eh? Anasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Sasa kama alikuwa kweli hana mtu wa kumtia, alikuwa anaenda kufanya nini? Maana alisema hana, lakini anaenda. Sio kama umenielewa eh? Ila mimi ningekuwa Yesu ningemwacha miaka 38 tena ili ajifunze. Wewe miaka 38 malaika anashindwa kutega, yani 38 uko hapo hapo unashindwa kuelewa majira. Maana wewe unaweza ukamtega ule mtu, lakini na wewe ukienda kwenye kalenda ya Mungu kuna majira yalikupita. Una miaka 38. Kwa hiyo usijicheke. Usimcheke wewe jamaa, jicheke hata wewe. Sio kama tunaelewana. Ingetakiwa uwe vizuri sasa hivi. Lakini hauko vizuri. Maana kuna miaka 38 ya kupita. Hujui majira. Unaweza kukuta binti na miaka 30 na kitu, huna hata mtu anayekuambia mambo. Maana majira yako yalipita. Subiri 38. Sasa omba Yesu aje. Kama ananituma mimi, my friend, una kazi ngumu sana. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Sasa kuna wakati wa kutambua majira na nyakati ya kushika vitu, na si wakati wa kuchezea. Wakati wa kutambua majira na nyakati ya kushikilia kile ulicho nacho, iwe ni imani, chochote kile huwa kina majira yake ambayo inatakiwa uhold sawa sawa, usiachie. Hivi unaelewa mbinguni wanaoingia ni watu wenye nini? Wenye nguvu eh? Maana hata mbinguni haingii kitu legelege. Yaani kama uko legelege huko duniani jiandae, mbinguni kule tunakusukuma. Na kama huna nguvu ya kupambana ujiingii, si ndio? Maana yake hapa duniani huwezi kudominate kama hauna nguvu. Sio kama tunaelewana? Kama Mungu ameleta kitu ulichonacho sasa hivi, niwaambie kitu kimoja. Haijalishi unalipwa 50,000 au 30,000, kwenye hiyo hela kuna hela ambayo Mungu ameweka ni mbegu yako. Ukichezea ukaja ukafukuzwa kazi au ikatokea wakati wa kustaafu, usifikirie ule wakati wa kustaafu ndio wakati wa kutengeneza mbegu. Unatakiwa utengeneze mbegu yako sasa hivi before hujastaafu. Sio kama tunaelewana? Hello? Tuko sawa sawa watu wa Mungu eh? Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana 3:11 anasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naja upesi, shika sana. Hajasema naja upesi. Huyu ni Yesu anasema nikija kwa mtu sitashughulika na aliyekunyang'anya taji, tashughulika na wewe mzembe ulionyang'anywa taji. Si umenielewa eh? Yesu akirudi sasa hivi, hata kama wewe ni maskini kiasi gani, atashughulika na uzembe wako kwanza wa kutokuelewa ni nyakati gani natakiwa ujiwekeze. Halo? Tunasafiri pamoja eh? Siwaachi sana. Kitabu cha Ayubu. Ayubu 26, 27 mstari wa 6. Ayubu 27 mstari wa 6 anasema hivi: haki yangu naishika sana, wala sitaiacha. Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwepo hai. Haki yangu inaishika sana, Kuna kipindi ambacho inatakiwa chochote ulichonacho kwenye maisha yako. Naambia watu wa Makanya, mchungaji ambao mnaye hapa mshikeni sana. Serious. Mimi nasemaga black and white. Sijuagi kuremba. Lakini nawaambia kitu cha kweli. Huyu mchungaji mliye naye hapa mshikeni. Siku Mungu ataamua kumpeleka sehemu nyingine, ndio mtagundua kwamba mlikuwa na mtu wa muhimu sana kwenye maisha yenu, lakini mlimwachia. Tunasafiri pamoja eh? Ameletwa hapa ni kuna wakati na kuna sehemu ambayo inatakiwa uvuke. Hakikisha unavuka hiyo sehemu. Wadada mlioko hapa, usikubali kuingia kwenye mahusiano ambayo mchungaji wako hajui. Mtu akitaka uanze naye mahusiano, hakikisha mnajua. Yaani twende mguu kwa mguu, mwambie mzee, kwa huyu kijana amekuja amesema yuko tayari kwenda kulipia mahari. Sio kama tunaelewana eh? Chochote kile ambacho unataka ukifanye, iwe ni biashara, hakikisha unatoka naye mguu kwa mguu akalibariki ile eneo. Tunasafiri pamoja watu wa Mungu eh? Haya, legeni, mimi nawaambia ukweli alafu naondoka zangu kesho. Mimi nakuja nateka baraka zangu hapa mbele. Akinishinda kule namwambia mzee, si ulisema nitafanikiwa, mbona sasa sioni? Hebu endelea. Maana yake mpaka sasa hivi unaona nimerudi hapa. Ni kwa ajili alikuwepo nyuma yangu. Nawaambia ukweli. Asingesimama na mimi vizuri huyo mzee nisingekuwa nahubiri tena. Nishafikia sehemu nikamwambia mke wangu sasa tuna maarifa tuendelee kumjua Mungu, atufanye semina. Baba akaniambia iende hivyo mwanangu, kazana. Nafanya nione ukifanya. Akaniombea, muulizeni huyo hapa. Sikumbuki baba ulikuwa hapa au ulikuwa safarini? Alikuwa safarini nikampigia. Maana kuna kipindi ambapo unakutana na vitu vya moto, unahitaji mtu wa kumshikilia. Sio kama tunaelewana. Nikiona mimi nikiwa naomba namwambia Mungu, ule baba bado sijafikia sehemu unapotaka niende. Hakikisha unamtunza. Halo? Tuko sawa sawa watu wa Mungu eh? Kitabu cha Yoshua sura ya 22 mstari wa 5. Yoshua 22 mstari wa 5 anasema hivi: lakini mjibidiishe sana kuzifanya amri za na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kwenda katika njia zake zote na kuzishika. Hebu sema kuzishika. Kuzishika amri zake na kushikamana na yeye. Rudia tena, na kushikamana na. Maana yake usipomshika Mungu, Mungu anakuacha. Ni kazi yako, sio kwa Mungu aje kwako. Hakikisha unamshika Mungu. Daudi anasema nimeshika sana neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maana yake kuna wakati ambao unatakiwa umshike sana Mungu. Sio kama unaelewa eh? Kwenye elimu hivyo hivyo, shika sana elimu usimwache aende zake. Kwenye biashara ni hivyo hivyo, shika sana biashara usiache aende zake. Ukilegea tu inakuacha. Sio wewe unaacha, sio Mungu anaondoa. Yenyewe tu ina kawaida ya kuondoka. Ndio maana niliwaambia kwenye ufalme wa Mungu tunafanikiwa kwa kanuni. Hatufanikiwi by surprise. Kwa Mungu hamna kubeti. Sio kasema nasubiria wakati wangu tu, hauna shughuli yoyote nasubiria wewe. Kule malaika watakuchania mkeka. Yaani kila mkeka tu unachanika. My friend, kwa Mungu hakuna kufanikiwa kwa kubeti. Tunaenda sawa sawa eh? Anasema na kushikamana naye na kumtumikia kwa moyo wote na nafsi yenu yote. Kwa moyo wote na nafsi yenu yote. Maana yake ni kwamba kama unaomba, hakikisha unaomba kwa moyo wako na kwa nafsi yako. Ukija kanisani uombe kwa moyo wote, sahau kuhusiana na kukutana na Mungu. Kwenye haya masomo tunayofundisha mimi mwenyewe yananisumbua. Serious. Je, nilikuwa namuuliza Pastor Dani, hivi naeleweka kweli au unapiga tu kelele? Yaani hii ndio semina ambayo inanichanganya hata mimi. Hata kama inanichanganya mimi, je, wewe unanisikiliza? Nakuchanganya mara mbili. Maana yake hii haihitaji maarifa, inamhitaji Mungu na inahitaji ushikilie haswa, inahitaji umtafute haswa. Tunaenda sawa sawa eh? Usipokuwa na juhudi, my friend, utasubiri mwaka mwingine utaingia, utasema mwaka huu ni wangu. Kila mwaka huu utakuwaga wa kwako. Hakuna utakao kupumzisha yeye kila mwaka. Kuna wengine ambao unatakiwa ufanye maandalizi ya wajukuu zako, wewe unakazana tu ni wa kwangu. Haya. Jambo la tatu, kutojua nyakati na majira ya kujiliwa na Bwana. Ukufanya usijiandae. Kutojua majira na nyakati Za kujiliwa na Bwana kufanya usijiandae. Samueli wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 14. Samueli wa kwanza 13:14 nasema hivi. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe ukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Maandalizi ya vita. Nasikia maandalizi ya vita. Mungu ndiye anamtoa mtu kwenye position. Na sababu ameelezea. Sababu wewe hukumtafuta kwa moyo wote. Hajasema kwa sababu hujaokoka. Na anasema naye mtafuta ni mtu anayenipendeza. Kwa hiyo kama wewe umpendezi Mungu, kwenye session yoyote ulioko jiandae kuondolewa na Mungu. Sio shetani. Sio kama tunaelewana eh? Maana kuna vita vingine unapigana ni vya Mungu, sio vya shetani. Sasa imagine Mungu ndiye anakuondoa, alafu unampata Mungu akurudishe, itawezekana? Maana wewe umeshindwa kujua nyakati. Halo? Tunaenda sawa sawa eh? Mithali 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza anasema hivi: maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maana yake kuna wakati ambao unatakiwa ujiandae wewe. Majira yote ambayo Mungu analeta kwako lazima ujiandae. Kama haujui huwezi kujiandaa. Sio kama tunaelewana? Anasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Hajasema maandalizi ni ya Mungu. Haijalishi Mungu anakupeleka wapi, hakikisha unajiandaa before hujaanza kwenda safari. Huwezi sasa hivi kuamka unaenda kituo cha basi ndio unasema nilisahau nauli lakini naelekea safarini, ila nikirudi nitakulipa. Lazima uhakikishe umejiandaa nyumbani usafiri. Si ndio? Kanuni hiyo hiyo ambayo unaona unajiandaa ndio kanuni hiyo hiyo inatakiwa uende nayo kwa Mungu wakati umejiandaa. Sio kama tunaelewana? Anasema mtaandaliwa. Ujiandae peke yako, ni swala lako wewe na Mungu. Anasema ni swala la mume wako, ni swala lako wewe na Mungu. Hakikisha unasimama na Mungu, ujiandae mapema. Yeye ataconfirm kile unachokisema, lakini jiandae kwanza. Kwa tafsiri nyingine, ngoja nisome kinyume chake. Anasema maana usipojiandaa jawabu la ulimi Mungu hatakupa. Ndio kinyume chake. Simple sana. Kama hujajiandaa usisubiri jawabu. Ukitaka jawabu la ulimi jiandae kwanza. Sio kama tunaelewana? Ukitaka Mungu afungue milango, hakikisha kwanza una ufunguo. Umejiandaa. Ukifunguliwa mlango unaelekea wapi? Hujui hata ni chumba kipi kina muujiza wako. Maana learn kwanza kujua ni kitu gani ambacho nikikifanya na achieve. Afu jiandae, mwambie Mungu sasa nataka uniempower eneo hili. Sio kama tunaelewana? Tunaelewa sawa sawa eh? Hello? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 27 mstari wa 6. Nyakati wa Pili 27:6 anasema hivi: basi Yotham akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Yotham akawa na nguvu. Umeelewa revelation iliyoko hapa eh? Anasema Yotham akaenda kwa Mungu akaja na nguvu. Alizitengeneza njia zake alafu ikampa nguvu mbele za nani? Na Mungu wake. Maana yake Yotham kitu ambacho chochote kile Mungu atakachompa. Alafu huyu mtu anayemzungumzia Yotham hakuwa mtu mdogo, alikuwa mfalme. Imagine mfalme anajiandaa kabla ya Mungu, mfalme. Alafu wewe hata ubalozi wa nyumba kumi huna, unaambiwa omba, unalala. My friend, be serious. Kama mnasubiri wachungaji watakaowaambia daka magari, hapa haipo. Hapa ni ujiandae. Tunaenda sawa sawa eh? Tunaona Yotham alijiandaa kabla ya Mungu. Biblia inasema naye Yotham akawa na nguvu. Maana maandalizi yataamua nguvu. Ukiwa na nguvu itaamua ni kipimo cha namna gani Mungu anakupa kulingana na nguvu ulizonazo. Nasafiri pamoja eh? Mungu amekuita kwenye biashara, learn about business. Uelewi kuhusiana na biashara, sahau kuhusu biashara, maana biashara ina kanuni zake. Popote pale Mungu anapokuweka, jifunze kwanza kuhusiana na eneo hilo, ili ujue kanuni zinazofanikisha, ili uwe na nguvu mbele za Bwana Mungu wako. Tunasafiri pamoja eh?
Sasa ishara za kuonyesha nyakati za Bwana zimefika. Ishara za kuonyesha msimu uliopo ni wakati wa Bwana. Eneo la kwanza, mambo kubadilika kuwa magumu kuliko mwanzo. Mambo kubadilika kuwa magumu kuliko mwanzo. Wanasemaga pakianza usiku mzito ndio kumekaribia pambazuko, si ndio? Maana katika kila sekta, hata kama ni Mungu anakujilia, lazima mambo yawe magumu. Hayawi magumu ili kukuumiza, anakuwa magumu ili kukuandaa. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu, eh? Daniel sura ya 3 mstari wa 9. Daniel 3:9 nitasoma mpaka sura ile ya 20. Anasema hivi, nitaruka nitasoma 20, lakini kama unaweza kusoma kuanzia 9 mpaka sura ya 20 itapendeza sana. Asema, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele. Kisha akamwamuru, mstari wa 20 anasema kisha akamwamuru baadhi ya watu Meshach, anasema mashujaa wa jeshi lake, kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri iwakayo moto. Maanake kuna wakati ambao tutakuchukua tutakupeleka kwenye tanuru la moto ili tuhakikishe Mungu wako ana nguvu kiasi gani. Kwenye field yoyote jiandae kukutana na testi inayemjaribu Mungu wako. Sasa umechukuliwa umewekwa kwenye tanuru la moto, alafu Mungu humjui, hujui kuomba, my friend hatokei. Sijui kama tunaelewana. Maanake wakati wa kumtafuta Mungu ni leo, kabla haijaja tanuru la moto. Huwezi ukakwepa tanuru la moto, lazima litakuja. Huwezi ukakwepa majaribu kwenye maisha yako, lazima yaje. Nasemaga majaribu ni mtaji, si ndio? Hasa unakwepaje mtaji? Kama unakwepa mtaji, achana na biashara. Chochote kile, jaribu ni mtaji. Maanake kitu chochote unachokifanya lazima kwanza utestiwe. Hakikisha una Mungu. Inapokuja jaribu, unavuka naye. Wale jamaa walikuwa na jeuri kwenye moto. Ah, sisi hatuendi bana. Wanasema tutachochea mara 7, akasema hata mara 27. Yaani sisi tuko na Mungu tunaenda naye. Wao walikuwa na uhakika tuko na Mungu. Sio Mungu atakuja, tunaenda tukigeuka hivi namuona Mungu anasema wachochee. Imagine moto uliochochewa, walinzi waliokuwa wanampeleka hawajaingia kwenye moto alafu walikufa kwa miale ya moto. Ulikuwa sio moto wa kupona. Alafu alipoingia Biblia inasema wakaonekana watu wanne. Maana yake waliingia, wamehakikisha wanaingia na Mungu. Sio kama tunaelewana. Maana yake yule mtu alimtafuta Mungu haswa. Mungu haji kirahisi hivyo. Yaani haji awe rafiki yako. My friend, kuna kazi. Haji kirahisi rahisi hivyo. Sema Bwana niokoe, unakufa na ukisema Bwana niokoe unajikuta huko mbinguni. Tunaenda sawa sawa, eh? Kutoka sura ya 5 mstari wa 14. Kutoka 5:14 anasema hivi. Na wanyapara wa wana wa Israeli ambao wasimamizi wa Farao wamewekwa juu yao wakapigwa, wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu? Je, nalo kwa kufanya matofali kama hapo kwanza? Sio, umeelewa? Mungu anamwambia Musa nenda kawatoe. Alafu Farao akasema sawa jamaa hawanijui. Azidisha adhabu. Wakaongeza idadi. Maana yake jaribu lilizidi. Wakati wa kutoka umefika, alafu jaribu linazidi. Akaambiwa sasa hatuwaletei tena nyasi, mtafute nyasi na mtengeneze. Mwanzo tulikuwa tunawaletea. Maana yake kazi kaongezeka tena. Lakini kumbuka ni wakati wao wa kutoka. Sio kama tunaelewa. Kwa hiyo ukiona kuna majira ambayo mambo yamekuwa magumu, jua ni wakati wako wa kutoka umefika. Sio kama tunaelewana. The moment unataka kutoka chuo kuwa na degree, hata sisi tunaosoma theology, mwalimu anakuletea testi ngumu. Hapo unajiuliza huyu mwalimu hana Mungu ndani yake. Ana Mungu lakini anajua na kutoa hapa na kupeleka sehemu nyingine, na Mungu anaruhusu jaribu lije kubwa. Hello? Kwa hiyo ukiona kuna jaribu mambo yamekuwa magumu, jua wakati wa kutoka umefika. Ukikata tamaa, shauri yako. Sema amen kama unanielewa. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 13. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 13 anasema hivi. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwambia Bwana, akalia sana, akamwambia, Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zake zote za maisha yake, wala hapana wala wembe hautamfikilia kichwani kwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana. Naelewa maana alipodumu kuomba, hajasema alipodumu kuombewa. Naelewa lakini anachosema alipodumu kufanyaje? Kuomba. Sasa wewe unataka kuombewa, mwenzako anadumu kuomba. Sijui kama tutasafiri pamoja. Anasema alipodumu kuomba mbele za Bwana, akamwangalia kichwa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyu Eli alimdhihaki kuwa amelewa. Yaani katika kipindi ambacho sasa majaribu yamefika kikomo, yaani mtu katulia automatic ananena moyoni, alafu mdomo unacheza. Alafu cheki, Eli alikuwa ni kuhani, maana alikuwa mtumishi wa Mungu, alafu yake asema umeelewa? Maana hata wakati ule utakapofika wakati wa kujiliwa kwako, majaribu yakiwa mazito, hata watumishi tukija tunakucheka. Mwandishi wa Zaburi anasemaje? Wengi wanaiambia nafsi yangu huna wokovu huo kwa Mungu. Maana yake wakati kunapambazuka, tukiona giza unayopitia tutakwambia huna wokovu kwa Mungu. Yesu si nuru? Na tuna maandiko kabisa, Yesu ni nuru. Sasa mbona angazi kwako? Maana yake hauna Mungu. Lakini wewe Mungu wako ndio unatakiwa ujue wakati huu ni wakati wa mateso, lakini wakati wa kutoka kwangu umefika. Sema amen kama tunaelewana. Nasafiri pamoja eh? Halo, siwachi sana. Na ukumbuke ni wakati wa kuwa makini sana. Sasa jambo la pili, ukiona shauku imekuwa kubwa jua wakati umefika. Ukiona shauku imekuwa kubwa jua wakati umefika. Ushawahi kuwaza unasema, let's say tuseme nataka niwe mfugaji wa kuku. Alafu inafika kipindi unasikia ndani yako una spidi ya kufuga kuku. Jua wakati huo wakati wako umefika. Sema ukiwa mchungaji, ukiona kuna wakati ambao unakazana kuliombea kanisa kuliko miaka yote, wakati wa maono yako kufika pale ulipopaona umefika. Una overspeed. Sio kama tunaelewana? Halo? Siwachi sana. Zaburi sura ile ya 107 mstari wa 9. Zaburi 107 mstari wa 9 inasema hivi: maana husibisha nafsi yenye shauku, nafsi yenye njaa huijaza mema. Maana husibisha nafsi yenye shauku. Maanake unapotaka kutoka sehemu kuna shauku inakuwa kubwa mpaka nafsi yako inaona njaa. Sio kama tunaelewana? Nakumbuka ile andiko ambalo linasema kama ayala atamanivyo maji. Kuna wakati ambao ukiwa una shauku ikiongezeka unaona kama ayala vile hana kiu. Ila wewe una kiu mara mbili ya ayala. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unamsaisha Mungu kwanza. Ah, Mungu mimi siko kama ayala, yaani mimi nimemzidi. Ukichelewa tu kidogo, kiu itaniua. Ukiona wakati huo jua wakati wako umefika. Tunasafiri pamoja eh? Zaburi ya 22 mstari wa pili. Zaburi 21 mstari wa pili. Zaburi 21 mstari wa pili inasema hivi: umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Maana kuna wakati ambao unatakiwa upeleke opinion zako kwa Mungu. Mwambie Mungu nataka, umeona ule Ana eh? Alimwambia Mungu nini? Ukinipa mtoto namfaje? Namrudisha, si ndio eh? Maana yake na wewe inatakiwa ukiwa unaenda sio mwambie tu Mungu nipe. Ah, mpe Mungu kabisa strategy. Mungu, mimi ukinipa kitu fulani nafanya 1 2 3 kwenye ufalme wako. Maana yake usiponipa sifanyi. Naye Mungu kwa sababu anataka ufalme wake ukue, anakupa akupima. Sasa ole wako, ndio wanasema usiwe mjinga ukaacha nadhiri kwa Bwana. Ole wako akufanikishe ukaacha. We, hamna line utaacha kuona my friend. Bwana usimwahidi. Tunaenda sawa sawa eh? Haya, maana Mungu atashughulika na wewe. Tunaenda sawa sawa eh?
Sasa wakati wa kujiliwa kwako ukikaribia, nguvu ya maombi inainuka sana ndani yako. Hivyo ni vipimo vya kujua wakati wako umefika. Ukikaribia, jambo la tatu utakaloliona ni nguvu ya maombi kuinuka ndani yako. Ulikuwa unaomba lisali moja, lakini sasa hivi unaanza kuomba, kufunga na kuomba. Jua wakati umekaribia. Halo? Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 17 mpaka 18. Yakobo 5:17 mpaka 18 inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Anasema akaomba tena mbingu zizitoe mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Eliya alikuwa ni mtu kama sisi, lakini bidii, aliomba kwa bidii. Wakati wa Eliya ukifuatilia, alimwambia Mungu, nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia, kuna watu 700 na kitu hawajamsujudia Mungu, lakini ndio moja alifunga kuanzia kwa wale Mungu aliyosema wapo na wale ambao hawana Mungu. Sio kama tunaelewana? Maanake bidii iliamua yeye afunge mvua miaka 3. Shauku ya maombi iliongezeka kwake. Sasa sawa sawa, eh? Anasema akaomba kwa bidii. Sio kaomba alafu huna bidii. My friend, natakiwa ukiomba uwe na bidii. Sasa pamoja, eh? Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 anasema hivi: hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Akaondoka asubuhi na mapema akaenda sehemu. Hivi unajua nani alikuwa anaondoka? Yesu. Wewe unajiita wewe ni mwana wa Mungu, eh? Si ndio umekombolewa. Sasa aliyekukomboa alikuwa anaamka asubuhi na mapema, maana yake yule sio anajiita, yule ni mtoto wa Mungu immediately kabisa, yaani yule ni mtoto wa Mungu. Lakini alikuwa na juhudi kwenye kuomba. Tena alikuwa anaomba maombi ya sincere heart. Alikuwa tani asubuhi na mapema kabla wengine hawajaamka, yeye kaenda zake mlimani anaomba. Kama Yesu ndiye kielelezo cha imani yetu, alafu yeye alikuwa anaamka asubuhi na mapema anaomba, wewe unatakiwa uombe mara mbili ya Yesu. Sio kama tunaelewana? Yaani yule ni mtoto wa Mungu kabisa. Achana na wewe una ukoo wako alafu ndo aje Mungu mwishoni. Yaani yeye baba yake ni Mungu. Na Mungu aliconfirm wakati anabatizwa mbingu zilifunguka. Wewe ulishawahi kuomba hata mbingu, yaani ukaona tu nyota imewaka. Yeye mbingu zilifunguka mzee. Na Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu unajua ni Mungu. Akashuka kutoka mbinguni anamchukia mtoto wake. Yaani Mungu mwenyewe alikuwa anakuja mwenyewe, hatumi malaika. Hata wewe unatumiwa malaika. Sijui malaika mpeleka habari njema, sijui Gabrieli, sijui na Mikaeli huko. Yeye hana hiyo, anakuja Mungu peke yake. Malaika walikuwa wanamhudumia Yesu. Nakumbuka alipomaliza siku 40, malaika walitoka wanamhudumia. Huyo mtu sasa hivi Mungu akuonyeshe kuna kama malaika kamoja kana kuhudumia, my friend, kanisani hatuoni. Yaani unajiona wewe ni kila kitu. Ukija kanisani unataka tukusujudie. My friend, yeye jeshi la mbinguni lilikuwa linamlinda. Sio malaika, yaani jeshi. Hivi unakumbuka alivyosema naweza nikamwambia aniletee jeshi 12, majeshi 12. Unaelewa maana ya majeshi 12? Jeshi moja, kikosi kimoja cha mbinguni, kimoja kina majeshi zaidi ya 20,000. Kimoja. Imagine analetewa 12. Akija tu malaika mmoja tu akija, vurugu yake mzee ni msiki CD buku. Sasa imagine wameshuka vikosi 12. Yaani yeye alikuwa na uhakika. Anasema naweza nikamwambia, anasema naweza nikaomba, naweza nikamwambia baba alete jeshi la malaika. Lakini alikuwa anaamka saa 12 aenda kuomba. Wewe huna hata uhakika ukiwa kwa wakati mgumu, kuna hata kama malaika kamoja tu kanaweza kaja kwako. Hauombi. My friend, tuwe serious. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo 5:16 anasema hivi. Ungenipa, anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuomba mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa nini? Sasa wewe unajifanya una haki alafu uombi kwa bidii. Sio maandiko mnayaoneaga wapi?
Mnaona mnakuja kuomba mnatutania. Eneo la nne, unaweza kupata uthibitisho wa neno kutoka madhabahuni. Unaweza ukapata uthibitisho kwamba ni wakati wako wa neno kutoka madhabahuni. Halo? Tuko sawa sawa eh? Daniel 6:9. Sorry, Daniel 9:6. Daniel 9:6 anasema hivi, wala hukuwasikiliza watumishi wangu manabii ambao kwa jina lako wanasema wala hatukuwasikiliza wala hatukuwasikiliza kwa jina lako. Asema wala walisema na mfalme, watu na wakuu wote na baba zetu na watu wote wa nchi. Maanake kuna wakati ambao mtumishi anaposimama kuna neno ambalo analeta ni unabii kwenye maisha yako. Kama unakuwa kanisani, wewe unazurura huko nje, unazunguka, unaingia, unarudi, umelala kidogo, unaamka, unasema alisemaje? My friend, unapitwa. Mtumishi anaposimama hakikisha ukitoka umetoka na kitu. Maana ndio wakati ambao Mungu anazungumza kwenye maisha yako. Tunaona sawa sawa eh? Kwa hiyo tunaona hatua ya nne, tunaona confirm neno. Yeremia 29 mstari wa 19. Yeremia 29 mstari wa 19 anasema hivi, kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu, asema Bwana, ambaye naliwatuma watumishi wangu hao manabii, nikiamka mapema na kuwatuma, lakini hamkutaka kusikiliza, asema Bwana. Sio kama tumeelewana? Maana Mungu anatuma watumishi wake, anasema asubuhi na mapema, lakini walipokuja hawakusikiliza. Maanake unapoona kuna kipindi mchungaji, sio kila Jumapili huwa ni Jumapili, kuna Jumapili zingine zimebeba unabii wako. Njoo kanisani kwa mazoea, toka kwa mazoea. Muone baba hapo, muone kama mchungaji wako. Mtumishi wa Bwana, wewe. Yaani kwa naambia vijana hapo nje, usiwahi kumzoea mtumishi wa Mungu. Kuna muda ambao anaweza akaongea na wewe alafu anaongea kitu as a revelation. Kama hauko tayari kudaka, my friend, unapita. Tunaenda sawa sawa eh? Eneo la tano, Mungu huachia nguvu ndani ya mtu ya kumwezesha kuingia kwenye wakati na majira yake. Mungu huachia nguvu ndani ya mtu ya kumwezesha kuingia kwenye majira yake. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 35. Luka sura ya kwanza mstari wa 35 anasema hivi, malaika akamjibu, anasema malaika akamjibu akamwambia, nitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Umeona kwanza eh? Anasema malaika akamwambia, Roho wa Bwana atakujilia roho yako juu yako, roho ya nguvu. Maanake kuna kipindi ambacho Mungu si tu anakwambia ni majira yako, kuna kipindi ambayo unakuwa na ujasiri ambao hujawahi kuwa nao, jua ni wakati wako. Halo? Ukiona ujasiri umezidi, wewe unaweza ukatamia kile kitu kwa nguvu zote, jua ni wakati wako. Na Roho wa Bwana yuko juu yako. Sema amen kama tunaelewana. Siwaachi mbali sana. Tunaelewana eh? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, samahani. Matendo ya Mitume 1:8 inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi, nanyi mtapokea nguvu. Kwa hiyo uthibitisho wa kwamba haya ni majira yangu, unapokea nguvu kutoka kwa Mungu. Hello? Huwezi kupokea kitu ambacho hukukiomba, ukumuonyesha Mungu nina uhitaji wa nguvu. Lazima uhakikishe kwanza unamuonyesha Mungu, mimi kwa nguvu zangu siendi, ili akupe nguvu. Tuko sawa sawa eh? Nasafiri pamoja eh? Kwa hiyo omba kwa bidii. Cha mwisho, nini kinawazuia watu wasiingie katika majira yao? Nini kinachowazuia watu wasiingie kwenye majira yao? Naomba nitataja tu vitu ambavyo vinawazuia watu, alafu utamuomba Roho Mtakatifu akuwezeshe kwa kufunulia zaidi. Jambo la kwanza ni hofu. Jambo la kwanza ni hofu. Tunakuwa na hofu.
Ndio unakuwa unaogopa. Ukitaka kuanza biashara unasema nitafanikiwa kweli? Nataka kufanya kitu nitafanikiwa kweli? Hofu. Jambo la pili, kukosa imani. Hivyo hutupelekea kuenenda kwa mwili. Jambo la pili, kukosa imani. Hivyo hutupelekea kwenda kwa mwili. Tunakumbuka Ibrahim, eh? Ibrahim kilichomfanya awe baba wa mataifa ni nini? Ni imani, si ndio? Eh? Ukikosa imani umepishana na Mungu. Eneo la tatu, maamuzi. Kutokuwa na maamuzi. Kwa mtu ambao hayuko stable kwenye maamuzi yake. Kwa mtu ambao wewe yani usimami, hauna yani hatukuelewi, ueleweki na wanadamu wala ueleweki na Mungu. Hatujui msimamo wako ni upi. Jambo la nne, kuchagua sana. Moyo ni mdanganyifu. Kwa hiyo chunga unachochagua. Naenda sawa sawa, eh? Jambo la tano, kukosa ufahamu. Tafuta maarifa chochote unachokifanya. Naenda sawa sawa, eh? Eneo la sita, ushauri mbaya wa marafiki wabaya. Chunga ni kina nani unaambatana nao. Sio kila anayesema Bwana Yesu asifiwe anafaa kuwa rafiki yako. Naenda sawa sawa, eh? Maana rafiki ana kanuni ya kubadilisha tabia. The same tu na sasa hivi. Wewe sasa hivi jaribu. Tafuta jamaa mmoja anavuta zake bangi alafu ambatana naye. Sema nimeokoka. My friend, ni swala la muda tu. Na kipindi utakuta na wewe unavuta. Chunga sana unaambatana na kina nani. Chunga sana marafiki zako ni kina nani. Mimi kwenye familia yangu kwenye swala la marafiki watu na mmoja tu. Sio kwamba hakuna watu wanaonijua, wapo wengi wanajiita marafiki zangu, lakini mimi ndio najua rafiki yangu ni fulani. Halo? Sasa sawa sawa, eh? Jambo la saba, omba. Kukosekana kwa maombi. Nasisitiza tena, omba, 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 omba. Sawa sawa? Vitu ambavyo vinazuia watu kuingia kwenye nini? Kwenye majira yake. Omba unavyoweza. Omba. Serious, maanisha omba. Jambo la nane, matarajio yaliyo nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana nasisitiza uombe. Maana yake unajua ni kipi kilicho kwenye mapenzi ya Mungu. Tena sawa sawa, eh? Kinachofanikiwa ni mapenzi yako. Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Ukitoka out of your will of God, sahau kuhusiana na achievement. Hello? Hakikisha unajua mapenzi ya Mungu. Jambo la tisa, unasumbuliwa na roho ya kutangatanga. Wakuta leo huko kanisa hili, kesho huko lingine, kesho kutwa hatukuelewi. Ukikaa sehemu moja, hakikisha unajiestablish sehemu moja. Ushawahi kuonaga mti unapandwa leo hapa, alafu kesho unang'olewa unapandwa pale, kesho kutwa unang'olewa unapandwa pale. Si unavumilia sehemu moja alafu unatengeneza mizizi sehemu ilipo sehemu. Na wewe ni hivyo hivyo, hakikisha kanisa ambayo upo, hakikisha ndio hilo hilo mpaka Mungu aje akukute hapo. Wewe leo ndo malaika wako anakuja, anatumwa Kalvari ya Makanya, alafu wewe huko huko Lushoto ndani ndani. Malaika anakuja anasema wewe jamaa yupo bwana. Tumtafute tena aliko. Kwa hiyo unasubiri Mungu kule, kumbe malaika anakusubiri. Eneo la 10 na la mwisho, kutokujua, anasema kutokuwa na ujuzi sahihi. Kutokuwa na ujuzi sahihi. Kutokuwa na maarifa. Kama maarifa, kama umefuatilia vizuri, nimetaja eneo la maarifa mara mbili. Maana yake watu wangu wanaangamia kukosa nini? Make sure una maarifa about God, about everything we need to do. Make sure una maarifa. Hakuna mtu anataka mtu average, kila mtu anamtaka mtu ambaye yuko relevant kwenye kazi yake. Naenda sawa sawa, eh? The same mimi pia kwenye ofisi yangu nikitaka kukuajiri lazima nihakikishe una ujuzi wa kitu unachokifanya. Kama hauna ujuzi, hamna Bwana Yesu asifiwe hapo. Bwana asifiwe, subiri umetoka nje ya ofisi ndio Bwana Yesu asifiwe, tutaendelea na mambo mengine. Lakini ukiwa ndani ya field lazima uwe na ujuzi sahihi. Hapo ndio mwisho. Kesho tutajifunza mfumo wa Mungu wa kutawala. Baba, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo umekuwa darasani, si ndio? Haleluya. Nimshukuru mwalimu kwa masomo mazuri sana ambayo yatatusaidia kutoka mahali kwenda mahali kwingine. Amen. Leo umepewa vitu viwili dabo dabo. Sasa kama ulikuwa unazoea ile ya kwenye TV ya daka gari, sasa sijui utalidakaje, si litakuwa maana unalidaka. Kuna mtu anaweza kudaka gari, eti mtu anakuta anadaka kabisa, litakuua, maana ule ni mzigo mkubwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kuna siku moja nilikuwa naongea wakati amekuja kwenye semina ya kwanza baada ya kujuana Same, nikawa nimeongea na mtu mmoja nikamwambia kwamba nilikuwa nahitaji walimu wanaofundisha. Sasa wakati natamka hivyo sikujua kwamba nini ambacho kitakuja kutokea mbele. Amen. Kwa sababu watu wanahitajika kufundishwa, wawe na mizizi, wamwelewe Mungu kwa kina. Watu hawahitaji tu pokea, daka, ng'ang'ania. Watu wanahitaji elimu, kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa mafundisho haya na yale ambayo unayapata yatakusaidia kutoka mahali kwenda mahali kwingine. Yesu alikaa na wanafunzi akawafundisha, hakuwaombea. Alipomaliza ndio akawaambia, basi sasa msitoke mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Kwa hiyo aliwaandaa akawaweka. Kabla ya kutoka wakawa wamedumu pale kwenye ukumbi wa Sulemani wakingojea ahadi. Kwa hiyo walipopokea ile nguvu ikawasaidia mpaka leo tunaendelea na injili ya Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba wewe ambao umefanikiwa kuwepo kwenye semina hii tangu Alhamisi mpaka kesho tunapohitimisha, kuna kitu ambacho Mungu atakuwa amekifanya kwako. Amen. Lakini mafundisho haya pia yapo YouTube kwenye akaunti yetu ya Bishop Kamanda Stefano. Ukiingia pale unayapata, unapitia taratibu, una nani hii ni MB zako tu, hakuna kizuri kisichokuwa na gharama. Kama una kiswaswadu pambana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Azimisha, unapitia taratibu, unapata vitu vitakavyoweza kukusaidia. Na mtu mmoja nikamwambia, achana na kuangalia maushuhuda ya kutishatisha, ya kukutia hofu, hayawezi kukusaidia kitu chochote kile. Angalia channel zitakazo kufundisha neno la Mungu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Amen. So naangalia shuhuda, sijui huyu kaenda kuzimu, kuko hivi, huyu kaenda sijui pako hivi, huyu kaenda. Yaani kila mmoja anakuja na picha yake. Sasa kuzimu ya huyu ni tofauti na kuzimu ya huyu. Shetani wa huyu ni tofauti na wa huyu. Kwa hiyo na watu wanatafuta vitu ambavyo vitawafanya wauzike kirahisi. Kwa hiyo washajua wanadamu sasa hivi wanaingiwa na hofu. Kwa hiyo wanazidi kuingiza hofu ndani yetu kwa vitu ambavyo sisi tunavikubali. Bwana Yesu ape sifa. Kwa hiyo tujifunze Mungu, hatutakuwa na hofu na huyu shetani, hatutakuwa na hofu ya kwenda kwenye hatima yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haleluya.
Amina. Niseme.